It the government, be it dark energy, be it whoever, no one, my mom, your dad, no one will ever stop me from loving you. I want to use the love that I have for you to respect our parents, to respect your parents, to respect your family, to respect your relatives, our ancestors, my ancestors. I want to use it to also inspire not just myself, but you as well. I love you. I will always love you. I can assure you that. Never ever wake up.
Can you just go and follow them? Because they're just so sweet. So guys, have you all come across these two people called Idiongo and Sikulile? I hope I've pronounced her name well. This is a lady from South Africa who fell in love with a guy in Kenya, and the guy is he comes from around Kitale, Eldoret, and the lady came from South Africa to be with the guy. And let me tell you something. I didn't know that our past experiences really affect us in one way or another in terms of love. And I didn't know that in as much as we try and create a certain wall that oh, marriages don't work, love is a scam, oh, there's no love anymore, and all that, all those shenanigans. Deep down, there's just something that yearns for true love. Whether you will agree or not, something deep in us always yearns for love. Because tell me why we are so many of us that are so invested in that relationship. Like it's a crime. By the way, let me ask, is it a crime to be invested in someone's relationship? No. Yeah, because I'm wishing them the best. So definitely no. Because let me tell you something. Those two people have shown us true love really exists. Those people should be featured in all, like, Tuko, Jukinan. Wait, Lynn Ngugi, you have to feature these two people. They are an amazing couple, very humble. But let me tell you something. I know some of you are calling her Barbara the Builder. But that Barbara the Builder, the truth will be that at last she'll be the one to laugh last. She'll be the one to laugh loud. Because the way God is going to bless those two people is unbelievably insane. Because, whoa. Guys, can you just go and follow them? Can you just go and follow them? Because they are just so sweet. They are so lovely. They are so humble. They've just blended so well. I think I'm feeling in love, but with whom? I don't know. Guys, those two people, man, say God bless this couple. Man, say God keep this relationship. May we see their fruits. May we see their greatness. May we see God lifting them such that there's nothing that will come between them. Like, I am so rooted. Yani, go and follow them. Go and follow their story. You'll be so in love with them. You will love them. You will love them. I promise you, you will love them. I won't disappoint you. You love them. But the way I'm feeling so in love in that relationship, sijui hata mimi nitafute tu msee hivi.
Ha! Well, guys, there is these two. Siku Silile and Idiongo. And venye tu mmesikia huo msichana amesema, the girl, she's from South Africa. Msichana msupa, msichana mrembo. Achani niwaambie kama kuna wasichana warembo, you know that girl, she is very very beautiful. Guys, lazima picha yake niwaeke. You know that girl. Nakwambia huyu msichana ni mrembo. Alafu pia msichana ni mrembo na anaonekana she have come from a well up background. Yani yeye ametoka mahali pazuri, yani ukimwangalia the wearing and whatever. But yani ule jamaa mwenye amependa, kitu ya kwanza ule jamaa yani anakaa maumau. Yani mnajua wale watu wa maumau. Jamaa nywele, yani nywele imesimama, mnasikianga maumau. Huyo jamaa anakaa maumau. And the girl, she's very very beautiful. Yani unaona, I think ni kama ile story, mnakumbuka ile story ya Huyu msichana alikuwa wa hii nini ya pombe inaitwa aje? Keroche. Si unakumbuka ule msichana wa Keroche, alafu na ule beach boy. Sasa ni kama hivyo, lakini sasa huyu msichana, the beautiful thing ni ati ametoka from all the way from South Africa. Huyu mjamaa huyu sijui ni Idiongo alimchukua airport. Yani jamaa anakaa maumau, ameenda kuchukua msupa airport, msupa mlembo all the way from South Africa. Alafu kitu ya kustua na kitu yenye inashangaza, huyu jamaa alimpeleka kwa ushago. Ushago jamaa yani hata hana kanyumba. Yani kule ushago, yani huyu jamaa ni mtu mwenye ana struggle for real. Saizi huyu jamaa anafundisha huyu msichana kupanda kule tumaua, mahindi. Yani saizi ndio anamfunza mambo ya shamba. Hata msichana mwenyewe hajui shamba ni nini, hajawahi lima. Nakuambia this is what we call true love. Guys, acheni kwanza kabla tufike pale kwao niwaonyeshe hao huo msupa na mtu wake. The love of her life. Yani the love of his life. The love of her life. Achana nayo. Achana nayo. Hebu kwanza tuone comment section watu wanasema nini. Love Life Aviation. Ndio huu msupa sasa, ndio huyu amejibu hapa kwa hiyo nini. Saizi 8 minutes ago amesema, I am so humbled. I have no words. Thank you so much. Blessing and blessing to you. I love you. Huyu ni msichana anasema, nini, that girl, let me tell you. Huyu msichana anajiita, ukienda TikTok, pale TikTok, go and follow that girl because you know this love story, it's something else. Yani kuona kwanza jamaa anakaa maumau. Yani mnajua maumau ni nini? Hawa Gen Z hawajui, hawawezi jua maumau ni nini. Maumau ni wale unaona wale watu wa fight for our country. Unajua nywele hawakuwa wananyoa. Hawakuwa, si kama hii yangu. At least hii yangu imetengenezwa kidogo, lakini ule jamaa ni maumau huku kote, yani madevu zimejaa huku, yani nywele inakaa tu shaggy shagala bagala, but the guy he's so humble. Na huo the jamaa, yani jamaa anaongea vizuri, yani mpaka we mwenyewe una feel, you know, this guy ni mtu, he's something who is, you know. So iko hivi. Huyu msichana anajiita @LoveLifeLevitation, @LoveLifeLevitation, Love Life and Levitation with me life she SK Huri. Hey, achana nayo hiyo jina, and then msearch Love Life Levitation, Love Life Levitation. Huyu msichana anajiita hivyo, mi hajaniita ni muadvertise, but you know ile mapenzi yenye huyu msichana ako nayo, you know it's something else. So huyu msichana, acheni sasa ni nini, ni tusome comment venye watu wanasema, because you know comment section lazima yani kuna mambo.
Unaona aje? Niambieni kwa comment section.
Kwa hiyo video yenye tumesikiza ya kwanza watu wanasema nini? Someone to tag Lynn Ngugi to see this, I like them so much. Mi nataka kusikia tu from scratch. Watu walipatana aje? Nataka kusikia from scratch. Hii mambo ya hii love ilianza aje? Koi, I saw you mahari. Au anasema Rimon, it's just a sign for us to date out of our comfort zone. Huyu anasema to date hata kama ni huko nje. You and I can make a good kuna mwingine hapo anasema huyu wajaribu tu waone kama itakuwa kama ile. Anasema tuingie kwa uwanja. Kuna mwingine hapa anasema nilisikia ni romance, ni romance, really, not romance, really romance. Nilisikia ni romance relationship. Obinna's need to invite them at their show. Yes, Obinna ama Lynn Ngugi. Hao watu huwa wana interview tu vizuri. Love is beautiful. There is also another guy from Mombasa who recently married a South Africa babe. Ha? Watu wa South Africa siku hizi mnapotelea Kenya, kuna nini? Hao wanaume wa huku kwetu bana, yani wanatafuta warembo, wanatafuta wa super from South Africa. Mimi niko feeling as character mimi niko na feeling as character development victim.
Who is hearing? Hii publicity ndio itawatwaga Wakenya na wivu wataharibu. Wataharibu, but you know they have to be strong. 'Cause huyo jamaa kwanza vyenye anakaa, the lookings tu peke yake. Ukiona vyenye anakaa, yani watu wengi wanaanza kusema ni maumau kama mimi sasa hapa. Tushaanza kusema ni maumau, but you know, I hope for the best. Yesterday kwa live alisema Lynn Ngugi ashawaita. They are going there soon. Bado confirmation ya na wao. Oh my God, oh my God. Yani ikidropiwa tu hivi na Lynn Ngugi, ikidropiwa tu hivi pap, nitakuwa pale. Yani nisikize story from scratch. Nakwambia hii mapenzi ni tamu. Yani ni ya wenyewe, lakini we mwenyewe tu unasikia this love is so sweet. Watu wangu, yani wewe una mapenzi ya wenyewe ni kama saizi ya Obinna na demu wa Facebook. Yani unaona mapenzi ya wenyewe, unaona ni kama yako. Love is beautiful, watu wangu. Kama uko na mtu anakupenda and you know they are really taking care of you, you know, yani oh my God, oh my God, protect that love. Kama unajua for sure there is someone who is really really loving you deep down the heart, please put a lot of respect, wapende, 'cause, guys, love is a beautiful thing. Na nasemanga okay, kuna huo mtu amekuja kwa maisha yako anakupenda and maybe umuonyeshe madharau, you never know about tomorrow. Maybe huo ndio the love of your life. Maybe huo ndio atakuja kukwamua mahali, 'cause like saa hizi venye nawaona hao, you know, hao watu wataenda mbali. Wataenda mbali. Yani huyu jamani mtu wa ushago. Yani acheni nitawaekea hapo mjionee nyinyi wenyewe. Mniambie huyu jamaa yani maumau, lakini the guy ukiangalia kwa video zake, hata video zenye amefanya hapo before, he's very very learned, na pia he's so yani ako na respect. Ako na respect. Tusiangalie mambo mingi ati pesa, tall, dark and handsome, mtu mwenye ako na six pack. You know, angalia mtu mwenye ako na respect. Mtu mwenye hata mkiongea, yani mnakaa chini, mnaongea vizuri, mnasikizana, mna bond vizuri, that is love. Usiangalie six pack. Six pack utakuwa una bond, yani utakuwa kuna mahali utaiona tu hivi mpaka wewe uboeke. Lakini kama mtu mna vibe, mna bond, yani mnaongea, you can talk anything, that's the best thing. That's the best thing, guys. So mi naachia hapa, but you know, their love is something so beautiful. Kama it's beautiful to my eye, na huko ndani kuko aje, wao wenyewe wanafeel aje. You know guys, I'm here to wish them all the best. May God bless them. May God see them through. And you know, may God protect that relationship, because nayo tena relationship ya social media, watu wangu, hey, haikuangi rahisi, haikuangi rahisi, but I'm wishing them all the best. Nawapenda sana. See you in the next video. Mwah. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda sana.